Asante sana Shobe Mnyama, asante sana basi Jackson Baragi, asante sana basi ndugu yangu Honest, mkurugenzi huyu wa kitambaa cheusi, sio cheupe, mkurugenzi huyu wa kitambaa cheusi kutoka Tabana ama Tabata Savana huko Dar es Salaam. Watu wote basi mnakaribishwa kutembelea kitambaa cheusi ili kupata yale mahitaji muhimu. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nipo tena kukupa taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Asante sana mkurugenzi wa Samswaga Electrical Contractor Company kutoka Mpanda Tanzania, Samson Elias Andrea, na wote ambao basi umeendelea kutufuatilia ili kujumuika na mimi. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Zelensky ama adui amepata nguvu, adui amepata nguvu kwa maana kwamba mji wa Belgorod, mji ambao umekuwa ukila kichapo tangu pale Vladimir Putin alivyoondoa majeshi yake, alivyoondoa utawala wake katika jimbo la Kharkiv. Jimbo la Kharkiv ndio jimbo ambalo lipo mipakani. Mimi mwanzoni kabisa niliamini ya kwamba labda Vladimir Putin hiyo ni mbinu ya kivita, kwa maana kwamba atumia mbinu ya regrouping and withdrawing, withdrawing and regrouping, kwamba unarudi nyuma una withdraw ili kujipanga upya urudi tena. Lakini mwisho wa siku ni kwamba akawa kitendo cha Urusi kujiondoa katika jimbo la Kharkiv kukaa kumeliweka jimbo la Belgorod ama Belgorod mashakani na usalama ukawa mdogo sana. Jimbo la Belgorod ni jimbo la Urusi ambalo lipo mpakani na Ukraine, na Ukraine amekuwa akitumia fursa hiyo vilivyo kulichabanga na kulichachafya na kulipelekea moto jimbo la Belgorod kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa tangu Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, jiondoe katika ukanda huo. Lakini hata hivyo watu karibia 8 wamejeruhiwa vibaya. Hii ni kutokana na mashambulizi ya Volodymyr Zelensky. Hata hivyo magari karibia 15 yamelipuliwa vibaya. Hii ni kutokana na mashambulizi ya Volodymyr Zelensky katika jimbo la Belgorod. Hata hiyo haitoshi, basi fahamu kwamba nyumba 21 zimeshambuliwa na kuharibika vibaya. Hii ni kutokana basi na mashambulizi ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi kafa. Lakini hata hivyo analipigania taifa lake, anapambania mipaka yake, anapambania historia ili asije akaonekana kuwa ndo kiongozi wa hovyo, kiongozi mbovu, kiongozi dhaifu kuwahi kutokea, kwa sababu tu kama maeneo yake yataenda hivi hivi kuna kuwa sehemu ya Urusi, basi Volodymyr Zelensky ataingia katika historia ya kiongozi ambaye katika utawala wake ndo Urusi alichukua majimbo karibia manne: Zaporizhia upande uko Urusi, upande uko Ukraine, Kherson upande uko Urusi na upande uko Ukraine, Donbass karibia 90% iko upande wa Urusi na sehemu ndogo iliyobaki iko upande wa Ukraine. Bado ukienda umepakata, ukirudi umebeba. Maana ni kwamba mambo ni magumu pande zote mbili. Na taarifa zingine ambazo nimetaka kukupa mimi nimeziweka katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Kundi hili lipo maalum na maarufu kwa ajili ya kutoa taarifa za papo kwa papo kila saa, kila dakika. Lipo kundi hili la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ulimwenguni WhatsApp. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kuunganishwa katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Kumbuka 1% tu ndio wanaoendesha hii dunia. Kumbuka 90% hawajui wamekuja kufanya nini duniani. Hawa wamelala usingizi wa pono, hawajui chochote kinachoendelea. 5% hawa ndio wale wachache ambao wanafahamu machache kuhusu kile ambacho kinaendelea kwa ulimwenguni, na hawa wapo kwa ajili ya kuamsha wale 90% waliolala usingizi wa pono, hawajui nini kinachoendelea huko duniani. Karibu sana. Sasa taarifa zingine ambazo nakupa ni kwamba ni kuhusu kile ambacho kimetokea nchini Marekani. Muuaji Aliyepiga risasi. Kumbuka tarehe 13 mwezi Julai mwaka 2024, kumbuka kijana mmoja Matthew Crooks alimshambulia Trump, alitaka kumuua kabisa, kwa bahati mbaya likamkosa mkosa, risasi zikamkosa kosa Trump, zikaondoka na sehemu ya tukio na sehemu ya sikio. Sehemu ya sikio ya Trump imepasuliwa na mpaka sasa hivi amebaki na jeraha hilo la kudumu ama la milele. Na kumbuka sasa miezi miwili iliyopita, jana tarehe 15 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, hivi ninavyozungumza, fahamu tu ya kwamba mtu mwingine tena amemshambulia Donald Trump kwa AK47 kutaka kuondoka na maisha yake. Wengi wanajiuliza kwa nini Trump ashambuliwe? Kwa nini isiwe Joseph Biden? Ama Biden kumshambulia ni ngumu kwa sababu analindwa na usalama wake ni mkubwa zaidi. Kwa nini isiwe basi kwa Harris Kamala ndo ashambuliwe? Kwa nini Trump anashambuliwa mara mbili? Na hii ni mara ya tatu mfululizo Trump anashambuliwa na kukoswakoswa na maswaibu hayo ya kupigwa risasi. Lakini mawili ndo yamerekodiwa kwamba tarehe 13 alishambuliwa, na pia lingine pia limefanyika tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 pia ameshambuliwa vibaya. Trump huyu yupo kinyume na mambo ya ushoga. Yupo kinyume na mambo ya ushoga. Weka mbali ama kaa mbali na watoto. Trump yeye mambo ya ushoga hataki kusikia kabisa. Trump huyu yupo kinyume pia na mambo ya wahamiaji haramu. Mnakimbia mataifa yenu, viongozi wenu wameshindwa kujenga mataifa yao vizuri, wameshindwa kujenga mbingu ndogo duniani. Wanakimbilia Marekani ambako wanajua kabisa Marekani, ukiingia Marekani basi umetoboa. Ni kweli wako wengi ambao wameingia Marekani wametoboa, sababu ni taifa kubwa yenye uchumi mkubwa, hakuna mtu ambaye ana kazi. Juzi katika moja ya mahojiano kati ya Trump na ndugu yetu Kamala Harris, Trump alisema kwamba wahamiaji walioingia nchini Marekani kiholela holela, imefika hatua wanakula paka mbwa na paka. Sasa sijui wanakulaje mbwa na paka, ni mambo ambayo tunamwachia Trump. Trump yupo kinyume na vita ambavyo vinaendelea ulimwenguni, vita vya mashariki mwa Ulaya, Urusi na Ukraine. Trump anapinga na alikwisha sema kwamba atamaliza vita hivyo ndani ya masaa 24. Anapinga pia vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Israeli na wanaharakati ama wapambanaji ama wazee wa Gaza. Anazungumzia Hamas, anasema pia atamaliza vita hivyo. Trump yupo kinyume na utoaji mimba. Yupo kinyume na utoaji mimba. Wale watu wote wanaojihusisha na utoaji mimba, Trump hataki watu watoe mimba. Trump anataka watu wazaliane, waongezeke, wawe wengi kama mchanga baharini ama kama nyota ya angani, kama Mwenyezi Mungu alivyoagiza kwenye kitabu kitakatifu ama Biblia ama Biblos. Trump vile vile yupo kinyume na sera pia za China. Anaamini China inaikandamiza ama inahujumu sana serikali ya Marekani katika swala zima la biashara. Trump ni kiongozi ambaye ana misimamo mikali dhidi ya baadhi ya mataifa ya Kiarabu Mashariki ya Kati. Trump yupo pia ana msimamo mkali dhidi ya serikali pia ya Irani. Trump ana msimamo mkali dhidi pia serikali ya China katika swala zima la biashara. Trump ana msimamo mkali dhidi pia ya umoja wa kujihami wa NATO. Anasema umoja wa kujihami wa NATO unaihujumu Marekani na unaitegemea sana Marekani, anataka wazungu wafike hatua wajitegemee wao wenyewe. Trump yupo kinyume na upuuzi wote, yule ni mzalendo, anakuambia MAGA, Make America Great Again. Sasa aliyemshambulia Trump bafahamu ya kwamba tu amepatikana kwa majina yake yote, na mwanzoni huyu bwana aliyemshambulia Trump alikuwa ni mfuasi kindakindaki wa Donald Trump, lakini baadaye akawa mfuasi wa Joseph Biden, na baadaye leo hii anakwenda kumpiga risasi Donald Trump ambaye alikuwa anamshabikia miaka kama 8 iliyopita. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Amani amani kama mbinguni, amani iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hakuna. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Narudia 0762 15 50 25 upate kuunganishwa na kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Hata hivyo, Harris Kamala amesema amesikitika sana, amesema tumshukuru Mwenyezi Mungu ama Trump bado anaishi ama Trump bado anapumua. Kwa nini basi Trump yeye ndo awe mtu ambaye anashambuliwa mara kwa mara? Kwa nini iwe ni Trump isiwe viongozi wengine? Wanaogopa nini? Kwa nini wanamuogopa Trump kiasi hicho mpaka wataki kuondoka na roho yake ama kumwangamiza kabisa? Sasa nipo hapa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nimekuwekea picha ya mtu ambaye amehusika na mauaji ya Trump, mtu ambaye amehusika na jaribio la kutaka kumuua Trump miaka 58.
Nimekuwekea picha hiyo na maelezo hayo kwenye grupu Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na pia nitakuwekea picha hiyo hiyo hapa hapa ndani MBM Channel. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, kulikuwa na jaribio la kumuua mgombea urais wa Marekani Donald Trump siku ya tarehe 15 Septemba 2020 Jumapili. The Associated Press imetaja data za FBI kulingana na ambavyo mwanaume aliyezuiliwa karibu na klabu ya golf alikuwa na bunduki aina ya Kalashnikov, hii nadhani za Urusi hizi, na pia na picha ya darubini wakati Trump alipokuwa akicheza kwenye moja ya kozi huko ama kwenye moja ya magofu yake. Na zinarudia tena, Associated Press imetaja data kutoka FBI kulingana ambavyo na mwanaume aliyezuiliwa karibu na klabu ya gofu ya Trump aliyekuwa na bunduki aina ya inaitwa Kalashnikov assault rifles na picha ya darubini wakati Trump alipokuwa akifanya mazoezi. Mwanaume huyo anaitwa Ryan Walls Roth. Ryan Walls Roth. Shirika hilo linaripoti likitoa chanzo katika uchunguzi huo. Ryan ana umri wa miaka ya 58 na ana kampuni ndogo ya ujenzi huko Hawaii nchini Marekani. Mnamo mwaka 2016 alikuwa mfuasi wa Trump, lakini alionyesha kumuunga mkono pia Joseph Biden. Mnamo mwaka 2016 huyo mwamba aliyefanya jaribio la kumuua Trump alikuwa mfuasi wa Trump, lakini baadaye pia alionyesha kumuunga mkono Joseph Biden, kiongozi mzee zaidi kuwahi kuiongoza Marekani, kiongozi ambaye Biden amekuwa akituhumiwa kuwa na ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu mara kadha wa kadhalika. Routh alikabiliwa na watendaji wengi wa sheria na alipatikana na hatia ya kumiliki silaha kinyume na sheria mwaka 2002. Vyombo vya habari viliripoti kwamba Routh alikamatwa wakati wa mapigano na polisi na kukutwa na bunduki kinyume na sheria. Huyu mwamba ana miaka 58 ndio alifanya jaribio la kuweza kumuua Donald Trump. Hii Trump inamkuta ni kwa mara ya pili. Mambo bado ni magumu huko ulimwenguni. Ukienda basi umebeba, ukirudi basi umepakata. Nikiona maana kwamba mambo ni mpekeche mpekeche, dawa ya moto ni moto. Wameamua wao kwa wao kumaliza. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia hatujakizungumza ni taarifa kutoka ukanda wa Bahari Nyekundu, wababe wa ukanda wa Bahari Nyekundu, na wazungumzia Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi bado hawasikii wala hawasikilizi mtu yoyote yule. Wanafanya maamuzi magumu na kuendelea kuushangaza ulimwengu kwamba nani yupo nyuma ya Wahuthi. Kumbuka kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin, alisema wazi kabisa kwamba kitendo cha Marekani na Umoja wa Ulaya kupeleka makombora mazito, kupeleka msaada mkubwa ndani ya ardhi ya Ukraine kitamfanya yeye kama Vladimir Putin basi apeleke silaha kwa maadui wa magharibi. Maadui wa magharibi ndio wanaona Wahuthi, maadui wa magharibi ndio hiyo Irani, maadui wa magharibi ndio wanaona hao Hamasi, maadui wa magharibi unaona ndio hao Hezbollah. Kwa Vladimir Putin alisema atapeleka silaha za masafa marefu na nyuklia kwa maadui wa magharibi, kwa maadui wa Marekani, kama tu endapo Marekani ataendelea kuisapoti na kupeleka mifumo yake ya ulinzi katika ardhi ya Ukraine. Tunajiuliza, makombora masafa marefu haya Wahuthi wamepata wapi? Wametengeneza wenyewe? Na kumbuka miezi mitatu nyuma Wahuthi walifanya majaribio pia, wako vizuri, hawalali, hawakuli wakashiba, hawako tayari kufunika kombe ili mwanadamu apite. Wanafanya kazi isiyo na makosa. Lengo kubwa ni kumwadhibu Myahudi mpaka Myahudi atakapoacha kushambulia na kuwa raia wasiokuwa na hatia katika ardhi ya Gaza. Hao ndio Wahuthi wabishi wa ukanda wa Bahari Nyekundu. Sasa wamefanya mashambulizi makubwa jana, kombora la masafa marefu ameitwa ballistic weapons, kombora ambalo limesafiri kwa dakika 10 mpaka 15 kutoka Yemen mpaka Israeli na kufanya uharibifu mkubwa na kuitia adabu Israeli na kuleta wasiwasi katika ukanda huo. Huyo sio mwingine, hao ni watoto wa Ali Hassan Houthi. Dunia imeendelea kushangaza kwamba mifumo ya ulinzi ya Israeli ilikuwa wapi. Serikali ya Israeli inafanya uchunguzi juu ya mashambulizi hayo kutaka kujua wapi uzembe ulifanyika na Yemen ama Wahuthi waliwezaje kupenyeza ama kuishambulia Israeli na mpaka kulenga target iliyokusudiwa. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagase. Tupo sisi kama tupo, tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Natamani sana mimi Mpoki Buyah vita vingeisha jana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi nani leo nifanye hivyo? Kwa sababu usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani, kwa sababu hautabaki salama. Vita ni washirika, vita havina macho, vita havina mwenyewe, Vita ni intelijensia vita. Wakati mwingine vya muda mrefu zaidi vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vya muda mrefu zaidi gharama yake ni kubwa zaidi. Sun Tzu akwambia kwamba ukiona mambo yamekuwa magumu katika vita usiogope kukubali.